E bana, niite Jijolino Star Lens KM, mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakuletea update za kijanja always, na hapa ninaye Samaki ambaye tutapiga naye story kuhusiana na kile ambacho tunakiona kina trend hasa TikTok na kile ambacho wao wanakifanya na partner yake ambaye ni Gatuso Nyanga. Bana, mambo vipi?
Eh?
Mambo vipi?
Salama, salam.
Kama kawa.
Sana.
Mishe zinaenda.
Zina.
Sawa, bana, tumeona baadhi ya clip ambazo zimekuwa kama mnawadisi watu kwenye mtandao wenu wa TikTok na kuna watu ambao wanakuwa wakiongea kwamba nyie mnajikuta kwamba mpo perfect zaidi yao, si ndio? Wewe kama wewe na ambaye mtu unafanya kazi ya kuwadisi wale watu, unaliongeleaje swala hili?
Hilo swala tuko tunalifanya kwa sababu ya ukituchokoza sise na sise tutakuchokoza.
Okay.
Juu sise hatutani wakwe. Cheza na wengi watu wote, usicheze na sise.
Okay.
Juu mwemwe mnapendaka kutuchokoza sise. Kisha unapenda sise tukae kimya. Tatuna wacha juu hatuwezi kubali.
Kwenye wale watu wote ambao labda nyie mmekwenda kuwadisi, si ndio? Labda kuna mtu ambaye amewahi kutoa na mwenyewe comment kwenye masuala yenu ya uigizaji na kuwadisi kwa namna yote ile?
Kwanza Peti Achumbo.
Okay.
Achumbo alulubira bechumanga sana. Yeye asizani nga sise. Sise tuliendaka kwenye wimbo wake.
Okay.
Tukashuti. Sasa wakati tuko tunashuti longe hana toto minasmesu simu. Nibwe mwemwe wawili. Mwemwe mnakwaka amukwaki na jipya mko mubile vya zamani. Tena nibwe hunu petiwa itilwe kaho. Anatakiwa afanyiwe renyo hata kama yeye alitutaka ku video yake, lakini ashaanza kutugeuka, inapaswa na sise tukane.
Sasa kuna watu ambao wamewaona kwenye video ya Achumbo, si ndio? Kwenye ile gospel, na wakawa wamesema kwamba hichi ambacho Achumbo anakifanya sio sahihi kuwachezesha watu ambao ni macomedian kwenye nyimbo ambayo ni ya dini. Wewe kwa upande wako, si ndio? Umeona ni sahihi nyie kuwepo kwenye wimbo ule au sio sahihi?
Kwanza kabla tujaenda mbali, ni Israeli, ale ule Israeli wa manga chabunga amete bichwa mwashwa mbuchi. Ni Israeli huyo mwenye alikomenti hivyo.
Okay.
Lomba katura tunamona milioni na milioni ya watu le mese. Iko na tuangalia sise kwenye wimbo wa gospel. Eske alituonaka mule tuko na ungo, tuko na ruka. Ama halo mbona tulimuendamu. Sasa sura zetu zikionekana mu vitu ya Mungu, kuna maskosa gani?
Tukumbuke kwamba kuna interview ambayo tuliwahi kufanya before, si ndio? Ambayo mlisema kijana ni Yesu ni kijana wa hovyo sana. Alafu mnakuja kukaa kwenye nyimbo ya dini. Wenda walichukulia kile ambacho tulikifanya next time kwamba ni kitu kibaya, na hamwezi mkashiriki kwenye masuala ya Mungu kwa sababu tayari mmemdharau Yesu kwa namna moja ama namna nyingine.
Yesu mwenyewe tulizarau ni ule wa mupicha wa muvideo. Lakini tato ocho wa mwikulu tato wilewe e mwenyewe ni shahidi. Yesu ni shahidi. Sasa yeye yule Israeli kenye kilimulumaka mpaka sisi tushirikishwe ku vitu ya Mungu. Ewe hacho anze kututolea ile macho iko sasa vile marumbu. Kukia kusema ku video waseme huku nafanyisha wa comedian kitu ya kwanza lake ni mweke wazi. Hiyo contact alikuwa anampa Gatuso Anyanga, Gatuso Anyanga heyo.
Okay.
Yeye kumpatia Gatuso Anyanga akamuunga mpaka kwenye grupu yake. Akasema niko na bejo tufanye kazi na wewe. Sasa bana kiba nacho ntangulia ila yote nyiko na msumbua pale ni wivu. Ila maana Israeli alimsumbuliwa na wivu. Na wabe ule mtwete balansa aiyo kama sise kwenye vitu ya Mungu tupo, kwa sababu kwanza kwenye gospel tenda hii
Gospel, gospel, gospel.
Kwenye mazu Kwenye magospel.
Gospel. Gospel, gospel.
Hii yote tenda. Sise tuishaanza kuimba.
Okay.
Ukiangalia vizuri haiyamalizika mwezi tulienda kutoa audio kule.
Sawa.
Na watu wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama sisi tunaonekana mu vitu ya Mungu wenyewe wanaimbia Mungu, ina maana sisi ni watu wa shetani.
Sawa. Tumekwenda kufunga mwaka na sasa hivi tumekwenda kufungua mwaka mwingine, si ndio?
Mwaka uliopita kwa upande wako uli experience nini kwenye sanaa yako ambayo unaifanya, na mwaka huu ambao tunakwenda kuanza utauanzaje?
Mwaka uliopita ulikuwa kwanza ni mzuri kwangu, acha niseme ukweli. Niliona ulikuwa ni mzuri sana kwangu kwa sababu nilifanya mamovie kama baadhi hivi, nikihesabia movies yenyewe nilifanya kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 nilifikisha movie 23 zenye hii sura yangu iko naigiza. Iko hapo. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa neema. Na ulinipa shauku ya kusema huu mwaka mwingine wa 2025 nijitahidi ili niwe zaidi ya jana.
Sawa. Sanaa ambayo tunaifanya inakulipa kwa upande mmoja au haikulipi kabisa, unafanya for fun?
Nafanya kwa kulipwa. Kwa sababu nilivyoanzaga movie ya kwanza hapa nyumbani Nyarugusu.
Nyarugusu.
Nilianza na kulipwa. Kwa hiyo ile ilinijengea kitu fulani, kumbe nafanya kazi kwa faida. Nitakiwa niwe nalipwa kwenye kazi.
Ni umekuwa ni mtu ambaye unashirikiana sana na Gatuso Wanyanga, si ndio? Na mnakuwa mapartner hata mkiwa mnatembelea sehemu mkiwa wawili, si ndio? Ni kitu gani huyo jamaa ishawahi kukifanya wewe kikakukera ukaona huyu nimeshindwa kumpiga tu ngumi, lakini ningekuwa na uwezo ningefanya hivyo?
Kitu kenye shaka nikera ni kuoa. Hali mokonda manga. Ile ni tatizo. Sema nachukulia ni binadamu, ana masukumbu.
Ana mapungufu.
Ana masumbufu yake. Lakini ile kitu alinikeraka. Ela konda umulunga konda ungilunga konda mpaka nilikuwa zikaka. Nisema kweli mpenzi wa Mungu. Na ndio maana siku zote Waswahili husema kwamba usicheke mamba kabla hujavuka mto.
Sawa. Ni mtu gani alikuvutia mpaka ukapenda comedy na ukaamua kufanya comedy?
Mimi comedy nilianza mwaka wa 2019. Tulikuwepo wote na wakina Jaskone.
Jackson.
Jaskone wa kizazi kipya. Tulikuwepo nao wote. Kipindi hicho yeye iko na brandi sana kipindi hicho. Kwa hiyo mimi kuanza comedy nilianza Kongo. Na hali nifanya niingie kwenye mfumo wa comedy ni Jaskone. Nilipenda uigizaji wake.
Sawa. Kwa kipindi kile ambacho yeye alikuwa yupo juu ulikuwa unajifunza kutoka kwake, na sasa hivi unasema kwamba alikuwa yupo juu, it means kwamba sasa hivi yupo chini. Wewe kwa upande wako unaona yupo chini au bado yupo kwenye level zile zile?
Acha niwaambie wapenzi wa watazamaji kwamba Jaskone wa ule wa zamani sio huyu wa sasa. Kwanza mkiangalia kwenye tasnia ya sanaa sasa hivi Jaskoni asikiliki, Jacksoni asikiliki tena. Kwa hiyo amepoa. Kwa hiyo alivyopoa kuna vichwa sasa ndio vinakuja.
Sawa.
Kila nyakati na siku ala.
Hivyo hivyo.
Kila kipindi na nyakati zake. Maisha iko nasonga mbele. Kwa hiyo alipokuwa yeye kuna wengine wanakuja na watapita pale.
Sawa. Labda siku moja tutarajie kukuona ukiwa upo serious na sio unafanya comedian kwenye movie fulani, au ni tumezoea tu tuwe ma comedian?
Niko na movie 7 zenye nacheza sura yangu kamili.
Serious. Movie gani ambayo kwa upande wako uliwahi kuicheza na ukakutana na sini ambayo ilikuia ngumu na hauwezi kuisahau?
Ilikuwa ni movie ambayo nilicheza na Jaskone wa kizazi kipya, movie inaitwa Mlengwa. La, nilipewa sharti ya kugeuka karuta zezeta mule. Ile yalongota nilisikia kama wananipa sharti sana. Hii sine ya kujipiga piga hivi. Naluluboye tundu taele yane.
Sawa.
Kwanza ile siku walinibebaka kunani kukinga. Na alimbwa lemba mpaka nalwibula kama anga sana. Hiyo siku siwezi kuisahau.
Sawa, ni comedian gani ambaye wewe unamkubali kwa mazingira yetu hapa sasa hivi?
Kila kitu kiko wazi, ni Gatuso Wanyanga.
Why Gatuso? Gatuso bwana, kwenye interview iliyopita nimuuliza comedian ambaye anamkubali afu akajikubali yeye mwenyewe. Wewe kwa nini hujajikubali?
Mimi namkubali yeye. Kama yeye amejikubali yeye na mimi namkubali yeye.
Ebare, bwana, Samaki anamkubali mshikaji wake kinoma noma zaidi anavyojikubali yeye, lakini tutaishi nao kama hivyo wanavyotaka sisi tuishi nao. Tunaendelea na stori zetu ili kuletea update ambazo zimekaa kizazi zaidi. Kuna movie ambazo mmeachia, sawa, ambazo umesema kwenye movie 20, 26 kama sijakosea, si ndio?
Kama na tatu, kama na sita, kwa mingi.
Sawa, ambazo nyie ndo mlifanyaje, mlizitoa mwaka uliopita. Ni movie gani ambayo kwa upande wenu ina mafanikio zaidi kuliko nyingine?
Movie yetu ambayo nilicheza na Gatuso Nyanga inaitwa Msongani.
Okay.
Ile ilikuwa kali. Mpaka sisi wote tulipata hata machensi wa watu wa Marekani.
Okay.
Walikuwa wanatutumia hata buzawadi kutukuraje kwa kazi tuliyofanya.
Sawa. Gatuso anakwenda kuachia movie yake au anaenda kuachia movie yake ambayo inaenda kwa Mzee wa Swaga. Je, tutazamie kukuona kwenye Mzee wa Swaga?
Hey. Inilungio osanze wa swaga, wazee wa maswaga yao. Wewe bubula kachicho swaga wale babene. Ni sisi tunatakiwa tuwe sisi.
Okay. Sawa. Unafuatilia mziki?
Mime. Hey.
Msanii gani unamkubali ambaye anaimba mziki hapa kwetu Nyarugusu?
Nyagonyani.
Nyagomeni.
Huyo huyo Nyagomani.
Kwa nini unamkubali huyu jamaa?
Kwanza kitu kilichonifanya nimpende yule jamaa. Ana idea kalikali.
Okay.
Kwa hiyo anajitengenezea mazingira yake ya kipekee yeye mwenyewe. Anafanya vitu ambavyo wasanii wengine hatujawahi kuviona kwao kutoka kwao.
Sawa. Nani kumetolewa tuzo ambazo kulikuwa na tuzo ya Kasako Awards na kuna nyingine ambayo ilitolewa ya trending Nyarugusu, si ndio? Na Gatuso alikuwa nominee kwenye hizo tuzo na akapewa tuzo, lakini kuna watu walikuja wakadis kwamba huyu jamaa hakufaa kupewa. Je, unafikiri wewe ungefaa kupewa ile tuzo ambayo Gatuso alipewa?
Mimi ningepewa, lakini wale waliogombania nao hata umuso hivyo. Na bange bapa pale tungesema waliongwa. Wayo we Hamisi Mustafa. Hamisi Mustafa aseme naye ni comedian wa kuchekesha basi. Kwanza iko anafanya comedy za masezo.
Okay.
Hiyo ni movie, ni vichekesho.
Ni vichekesho.
Wayo we akifaru wewe ulinganishe we na Gatuso. Sio kwa tafuta miali.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa na mwote mtu wote mwenye alisema vile alifanya mubaya juu kila kitu kiko wazi.
Okay. Kuna watu wanasema kwamba tuzo zetu zinatawaliwa na rushwa. Wewe kama kioo cha jamii, si ndio? Unasema nini kuhusiana na hilo au experience yako kutokana na award ambazo ndugu zetu wanajitahidi kuzifanya, unalizungumziaje?
Hilo swala. Sisi awadi hatupewi matunzo kwa kupana rushwa.
Okay.
Wanampa mtu ambaye alifanya vizuri na ambaye yuko sahihi kupewa kitu chake. Kwa hiyo wanavyozungumzia vile wanakuwa wanatukosea na wanakosea wanaotoa tunzo zao. Kwa sababu hawezi kufanya kitu cha watu. Kwanza kwenye tunzo sio unatoa kitu cha kichwani mwako wewe peke yako.
Okay.
Tunakaa baraza nzima ili tumjadili mtu kwa kumpa kitu chake. Sasa mawazo ya wale wote watu mpaka waungwe hela, roho hazifanani bro.
Okay.
Mili inafanana lakini roho hazifanani.
Sawa. Kama comedian ukienda kumtongoza demu, si ndio eh? Ukienda kumtongoza demu unaenda na ile sura ya kuchekesha au unakuwa serious ili bebe akuelewe?
Mimi vyovyote nitakavyokuwa, ataka anipende, atake asinipende, lakini niende vile vile mapafu nitakutaniwa na huyo changa bibi. Kwanza mara nyingi napendaka nitongoza kwa ile mandevu juu akikia niona mwisura yangu asikie juu tase kumbe anakoka kiana. Na wale wote wako wananiandikia ma comment kwenye TikTok. Bako anaandika sasa niko garso kiana nisoma ngo tumie interview na ale tu. Sipenda kibya vile.
Sawa.
Ngani ningaliki mtoto.
Una kama umri, unajua mtoto ana age yake. Unaposema mtoto, mtoto ni mtu wa design gani?
Mtoto. Kama mimi hivi ningaliki mtoto kwa sababu juu wanasemaka mtoto kwa mama ako malaki. Sasa ni mpaka bino ma angaliki bado ananiitaita, anataka hata ni siku mani nende kwanza nilale tena kumapaja. Anataka siku moja nipe nyonyo. Sasa ni bibo ebe ni chena nsoshua ole.
Ningaliki wangu mtoto, tena kitoto cha 2000.
Sawa.
Ona gisi nilivyo nawili.
Ni mademu wa design gani wewe unawapenda sana au mademu wa design gani ambao wewe unapendelea kuwa date?
Mimi msema kweli, mpenzi wa Mungu mwenye na kasura kake kamzuri. Kwanza kasura kawe kamzuri.
Okay.
Na nyashi na nyashi nyashi na nyashi. Nyashi na nyashi.
Kwa nini unapenda
Acha Mungu akakatila mangote njaebo.
Wa. Wale. Why unapenda mwanamke mwenye nyashi na sio wale vimbao mbao?
Au vitate. Batoto banazali masiku. Bako nakuwa kama hii tena niko nasema sio kizazi ya nyoka hii. Hii ni kizazi ya mapanya.
Okay.
Juu ukiangalia shetani tena haiko mudunia.
Okay.
Batu bashiri mwiye abo akili abo babene sasa. Batu mwenye akili zabo bako na Mungu wabo iko abatembeza.
Okay.
Na ule ule shetani iko mkichwa ya batu. Maana bali mubutu bali mubula kubula kama shindano hospitali na batu. Na banganga. Wewe mtoto huko unaangalia ukipishana naye. Haiushika eta.
Oh, eta.
Yaani mara nyingi sana wanaume wa siku hizi tuko tuna hawezi pita hata ale mbuku hawezi pita kuangalia nyuma tu, hiyo pepo ilitoka wapi? Inata uone ni choro. Tata yangu huyu mwenye alileka baba yangu. Naangalia.
Okay.
Mwanaume.
Nani Samaki? Mashabiki zako watarajie nini kwenye mwaka huu ambao tunakwenda kuanza?
Kwanza watarajie mimi naenda kufanya nilipewa challenge kwenye TikTok yangu, kama sio hii wiki itakuwa wiki ingine.
Okay.
Nilipewa challenge ya kufanya ya kutangaza wimbo wa Aslay na Sapologwano.
Okay.
Kwa hiyo siku yote itakuwa ready. Hiyo challenge nitaipandisha kwenye TikTok yangu ya Ichiba Samaki.
Sawa.
Na watarajie kwenye movie hicho pastor wa Maswaga hicho. Mimi ndio mchungaji mwenyewe wa Maswaga.
Okay.
Mimi ndio ule mchungaji.
Sasa hivi una followers wangapi TikTok?
Kama nikiangalia vizuri kule kwenye like inaweza kuwa kama 6,000 hivi, kama 6,000 ama 4,000. Siangalie.
Sapologwano ni mshikaji wako au ni mtu tu ambaye aliona kazi zako na akaona wewe unafaa kufanya hiyo promo au nani challenge ya nyimbo yake?
Cha kwanza nilikutana naye kwenye TikTok yangu.
Okay.
Nilikuwa live. Nikamuona naandikia ole vile wetu mwana. Nikasema Sapologwano. Nikaanza kuchati naye, nikamfuata na mimi inbox, tukawa tuna chat sasa.
Okay.
Akanitumia namba yake, akaniomba namba nikamtumia. Nikamkuta kwenye SMS yangu WhatsApp.
Okay.
Nikasema huyu sio msanii ambaye anaomba anataka brand. Kwa sababu akijibrandisha kwa wasanii wenzake atakuwa amejaribia. Nikasema ndo wasanii wanaotafutaga. Hapana ili belena ya mesomali tento ewaki kwa emono.
Sawa.
Aseme ni msanii. Hivi Sapologwano mimi kufanya connection na ndo msanii wa kwanza kutoka zone ya Fizi ama territory ya Sud Kivu. Territory ya Sud Kivu. Ina Jamhuri ya Muungano wa Uvira.
Sawa.
Ule ndo msanii wa kwanza kuona hajisikii. Na nilitokea kumpenda sana. Kwa hiyo tulijuana kwenye mitandao.
Sawa. Na tumeona kuna kakitu ambako mlikuwa mmedisi baada ya jamaa Bernard kusema kwamba bola ya Tachimo Tolwa Falanga, nyie mlionekana mmepaniki sana. Tatizo ilikuwa ni nini kwa upande wako wewe, sio kwa upande wa wengine?
Na mpaka hivi yako kakitu nikisikia ule wimbo nakuwaga naumia sana. Ndio kwenye huu mwaka tulobela twalia machenga hivi wapenzi watazama maji. Watangamazaji. Tenda hii.
Watazamaji.
Wapenzi watazamaji. Huu mwaka ule bwana alituharibia sana. Kwanza acha unanikumbusha. Huu bwana alituharibia sana. Juu mpaka hivi huu mwaka sisi hatukukula kitu kuona nani. Mashabiki bosi Bulaya bakanga simu. Nishatumia bandugu, nishatumia. Sasa sisi tutakula kwa nani? Yaani mwa wose waitana tulina madeni. Hivi tuko wadaiwa. Juu ya huku huyo pete alitufungia njia.
Okay.
Sawa. Lakini kwa bahati nzuri tulipewa na wetu walosalelo ni Ilungu. Alitukumbuka siku mbili hapa.
Okay.
Alitukumbuka siku mbili. Tukapewa kama ketu tukakula, tulimshukuru sana.
Sasa unawaambia nini vijana ambao wanapenda kuwa macomedian na wanakuta njia ni kwamba ipo tight kiasi kwamba wanataka kukata tamaa?
Acha niseme kwamba nao walioanza na wakaanza kuzima tena, naomba wainuke, kwa sababu kipaji kinakuwa ndani ya mwili wa mtu. Ukikifinya finya utabaki utazikwa nalo. Sawa. Usile nsanduku to na simu to rushele TikTok.
Bope.
Inatakiwa ujiachie. Hii ni dunia ya kujiachia. Kwa hiyo siku zote acha niwaambie kwamba unayependa kujiinua kwenye kipaji chako, we jiinue, usimwogope mtu. Fanya kazi kwa bidii. Sawa. Kwa sababu na sisi tulianza kambuyu, kalianza kama kambuyu. Yeah.
Mbuyu ulianza kama mchicha.
Na mpaka leo tumekuwa wachiba samaki. Kwenye tulianzia sana sisi ni mbali, ni bidii. Kwa hiyo naomba muwe na bidii kwenye kazi.
Waambie neno lolote mashabiki zako wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV.
Naweza kuwaambia hivi. Hivi kwanza niwaambie kitu kimoja. Nilikutaga kuko baba umoja yuko naungisha ndoa ya umu mkambi. Alimungisha harusi.
Sawa.
Huyo mchungaji. Anaambia wenzake bakwe banalapa. Upo tayari kuishi na mume wako mpaka siku ya kifo chako? Ndiyo. Bana balapa bila pwale ase hatutaachana mpaka mwisho, mpaka kifo kitakutenganisha. Sasa mimi nikawakia muuliza mchungaji hivi. Mchungaji. Kalo ule ndoa, nikauliza mwanamke, wewe uko na fomu? Aseme niko na fomu. Ushakuwa kwa hatua gani? Aseme naanza sufiri safari. Sasa wewe uko mwatua gani? Aseme ningaliki kumuhimu. Sasa ekyo ndoa ulimwongea ile achibe. Nikamuuliza wewe mwanamke, hivi ukibangwa leo au utaacha mume wako? Aseme ni kwa sababu hapana, kwa sababu tunayola hapana obe nome nole na fomu. Aseme mpaka mwisho wa kifo chetu. Ino balo muhimu oboshire moleka mabango. Hiyo harusi kuniunganisha ya nini? No ola hebo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji,
Watazamaji.
Wapenzi watazamaji, mimi bila nyinyi sio kitu. Kwa sababu nyinyi ndo kila kitu kwetu. Kwa hiyo mutegemee siku zote, siku zote mutegemee mazuri kutoka kwetu sisi.
Sawa. Mimi niseme asante kwa timu yako na nimeshukuru kwa story ambayo umepiga na mashabiki zako kupitia Mauzo Classic TV. Au sio? Swaga. Bane, hii ni Mauzo Classic TV. As you know, always tunakuletea zile updates za kijanja ambazo ni za kijanja zaidi. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ninaye J Moto by always ananifanya niweze kushine. Tukutane next time. Ciao.